سبحانك يا الله، تعاليت يا رحمن، أجرنا من النار. سبحانك يا رحيم، تعاليت يا كريم، أجرنا من النار. سبحانك يا ملك، تعاليت يا مالك، أجرنا من النار. سبحانك يا قدوس، تعاليت يا سلام، أجرنا من النار. سبحانك يا مؤمن، تعاليت يا مهيمن، أجرنا من النار. سبحانك يا عزيز، تعاليت يا جبار، أجرنا من النار. سبحانك يا متكبر، تعاليت يا متكبر، أجرنا من النار. سبحانك يا خالق، تعاليت يا بارئ، أجرنا من النار. سبحانك يا مصور، تعاليت يا مقدر، أجرنا من النار. سبحانك يا هادي، تعاليت يا باقي، أجرنا من النار. سبحانك يا وهاب، تعاليت يا تواب، أجرنا من النار. سبحانك يا فتاح، تعاليت يا مرتاح، أجرنا من النار. سبحانك يا سيدي، تعاليت يا مولاي، أجرنا من النار. سبحانك يا قريب، تعاليت يا رقيب، أجرنا من النار. سبحانك يا مبدئ، تعاليت يا معيد، أجرنا من النار. سبحانك يا مجيد، تعاليت يا حميد، أجرنا من النار. سبحانك يا حكيم، تعاليت يا عظيم، أجرنا من النار. سبحانك يا غفور، تعاليت يا شكور، أجرنا من النار. سبحانك يا شاهد، تعاليت يا شهيد، أجرنا من النار. سبحانك يا حنان، تعاليت يا منان، أجرنا من النار. سبحانك يا باعث، تعاليت يا
Wa baad. Inshallah, kwa sababu ya muda wetu umekuwa ni mfupi na
Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama kana linafsin an tamut illa biidhnillah kitaban muajjala. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salli ala Muhammad. Sina budi kuwapa pole familia ya mwenzetu Mzee Abdurrahmani Sharifu, watoto wake na hasa mke wake, ndugu na jamaa, marafiki, waumini kwa ujumla, lakini vile vile na wenyeji wa mji wa Arusha, kwa sababu alikuwa ni mzee wetu, ni mtu aliyeishi vizuri na watu, ni mtu aliyechuma marafiki wengi. Kwa hivyo tunawapa wote pole na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subra na uvumilivu, na hasa ndugu wa marehemu. Katika aya tuliyoisoma ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema wama kana linafsin an tamuta, na haikuwa kwa nafsi yoyote ile kuwa itakufa illa biidhnillah, illa kwa idhni ya Allah. Kitaban muajjala, kitaban muajjala, hiyo ni faradhi iliyoandikiwa muda maalumu. Kwa hivyo binadamu kuwa Ataishi miaka 40 na miezi 9 na wiki 3 na masaa 4 na dakika 12 na sekunde 3. Hiki ni kitu kilichoandikwa na hakiwezi kikavukwa, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sababu tu za mtu kuondoka. Man lam yamut bisayfin mata bighairihi tanawwa'at al-asbabu wal mautu wahidun, ambaye hatakufa kwa upanga atakufa kwa kingine. Sababu zimekuwa nyingi za vifo, lakini kifo ni kile kile. Hii ina maana kwamba kila mmoja ataondoka kwa sababu yake, kwa maradhi, kwa ajali, kwenye vita, kwa njaa, na hakuna anayejua kwamba ni sababu gani itakayomuondoa. Lakini mwingine ataondoka, watu watasema amekufa ajabu, kalala hajaamka. Kwa hivyo hata sababu haijulikani. Kwa hivyo mata liyamuta, kafa ili afe tu, si kwamba kuna kitu kilichosababisha afe, ni kwa sababu kufa ni faradhi. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndio safari ya watu wote, na mwenzetu kishavuka mto, uzito umebaki kwa wale ambao hamjavuka mto, kwa sababu hamjui mtavukaje. Amekufa katika shahada akiwa Muislamu, akiwa mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, mwenye kufanya ibada, mwenye kuhusiana na watu vizuri. Amekufa katika mila ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma sala. Changamoto ni kwetu sisi kuomba husnul khatima, kwamba tuondoke salama, tusiwe tutaondoka baada ya kuwa tumetoka katika mstari. Hakuna kifo kinachotokea baina yetu ila ni kengele ya Mungu ya kutuzindua sisi tuliobaki, kwamba mabwana, jipangeni, kuna mwingine tutamchukua karibuni, huyu bwana zamu yake imefika. Na Mwenyezi Mungu akaficha ile siku, ikawa ni siri kubwa, kwa sababu anakutaka ukiondoka uondoke ili hali umemtii bila hofu ya kwamba kesho utakufa. Mauti ya binadamu yamefichwa kama Lailatul Qadri, kwamba Mungu hakutaki ufanye ibada Ramadhani siku ya usiku wenye cheo tu, kauficha. Anakutaka ufanye ibada siku zote kisha uipate siku ile. Vile vile kaficha mauti kwa sababu anakutaka uishi katika taa ya Mungu mpaka yatakapokukuta. Mara nyingi tunauliza swali, ingekuwaje lau kama utapewa taarifa kwamba muda wako uliobaki ni masaa 24 tu uondoke? Swali, utakuwa na muda wa kuoga? Utakuwa na muda wa kula? Utakuwa na muda wa kutembelea wenzako? Utakuwa na muda wa kucheza bao? Hautakuwa na muda wa kupuuza. Sasa hivi ndivyo binadamu Mungu alivyomuita kwamba ni dhaluman jahulan, kwamba japokuwa hajui mauti ni kama kivuli anamwandama, lakini bado anaishi katika mazingira ya kana kwamba hataondoka. Hayamhusu yeye, yanamhusu mwingine. Idha raaita janazatan mahmulatan, utakapoona jeneza limebebwa, fa'lam annaka ba'daha mahmula, basi jua wewe baada ya jeneza lile ndiye utakayebebwa. Ukiishi katika mazingira haya, wema utaenea katika dunia, watu watakuwa na nidhamu na tutamkaribia zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa ni ibra kubwa kwa kuondokewa na mwenzetu, tunasikitika, na ndivyo ilivyokuwa, ni wajibu tusikitike. Mtume vile vile alipofiliwa na mwanaye alisikitika na alilia, na akasema moyo umeingiwa na huzuni na macho yanatokwa na machozi kwa kuondokewa na wewe ewe Ibrahim. Kwa hivyo Mtume alilia japo ni kadari ya Mungu, kwa sababu ya mapenzi yaliyokuwa kwa wanaye. Na sisi vile vile tunasikitika, tunaridhika na kadari ya Mungu, lakini tunasikitika kwamba mwenzetu sasa hayuko baina yetu. Kwa hivyo Mungu atupe subra insha Allah. Lakini ni jambo gani lililobaki sasa? Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, na japokuwa binadamu akifa faili lake limefungwa, lakini Mungu akafungua baadhi ya milango kwa rehma zake, kwamba wale watakaobaki wana nafasi bado, nafasi ya kumwombea maghfira, nafasi ya kuendelea kujaza kurasa zilizobaki tupu katika faili lake. Si watoto, si ndugu, si jamaa, si waumini kwa ujumla, wamepewa fursa hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, idha mata ibnu adama, anapokufa binadamu, inqata'a amaluhu illa min thalathi, amali zake hukomea hapo ila kwa mambo matatu. Haya mambo matatu yataweza kuendeleza lile faili kuandikiwa amali njema. Sadaqatin jariyatin, iwe mtu ametoa sadaka yenye kuendelea, kachimba kisima, kajenga msikiti, kalea kituo cha mayatima, kajenga kituo cha mayatima, kafanya kheri ambayo itaendelea, kapanda mimea ambayo watu watakula matunda yake, thawabu zake zitaendelea kwa kadri ya kuendelea kwa kile alichokifanya. Au ilmin yuntafa'u bih, au kaacha maarifa na elimu ambayo japokuwa ameondoka watu wataendelea kunufaika nayo. Lakini hili la tatu sasa, au waladin salihin yad'u la, au kaacha mtoto mwema atakayemuombea dua. Lakini Qur'ani imetufundisha kwamba hilo ni kwa mtoto special, lakini ni kwa waumini wote, kwa mujibu wa aya ya Qur'an, kwamba kuwaombea waumini waliotangulia, tuwaombee maghfira, na hiyo ndo sadaka pekee tutakayowapa waende nayo huko wanapokwenda, ndio zawadi pekee. Kwa hivyo ndugu zangu, kama tunampenda sana ndugu yetu huyo, kama tumehuzunika sana kwa kuondoka kwake, basi tukithirishe dua kumwombea yeye na tutoe pia hata sadaka kwa niaba yake. Hayo ndiyo mapenzi ya kweli. Kumbuka kumwombea dua, kumbuka kumrehemu, na utakaposoma Al-Fatiha tu ukasema kwamba thawabu ziende kwa waumini wote, haina maana kwamba zitakuwa hazitoshi. Za Al-Fatiha tu zitatosha sana, na wewe utapata thawabu ya kufanya kheri ile. Ndugu zangu, namalizia mazungumzo haya kwa maneno ya Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Imam Ali alipita makaburini akiwa na wafuasi wake, akiwa na wenzake, akayatizama makaburi akasema, assalamu alaikum ya ahla alqubur, amani ya Mungu iwafikieni nyie watu wa makaburini. Kisha akaendelea na maneno yake mpaka akafikia mahala akasema, inna amwalakum kad qusimat, hakika mali zenu mlizoziacha zimeshagawiwa. Watu wameshagawana mirathi, kila mtu kachukua chake, nyumba, gari, chochote ulichokuwa nacho, mali zishagaiwa. Inna amwalakum qad qusimat wa inna azwajakum qad nukihat, na wake zenu wameshaolewa. Hadha khabaru ma indana, hizo ndio habari za huku duniani, enyi watu wa makaburi. Fama khabaru ma indakum, na nyie mna taarifa gani za huko, tuambieni. Kisha Imamu Ali akawaelekea wafuasi wake akawaambia, lau wangeidhinishwa hawa, wangeruhusiwa waseme, basi wangetoa taarifa hii, wangesema inna khaira zadi attaqwa, hakika huku tulioyakuta ni kwamba zawadi bora, bidhaa bora ya kuja nayo ni ucha Mungu, vingine vyote havina maana. Kwa hivyo ndugu zangu, fursa hii tuitumie kumrehemu mwenzetu na kumwombea, lakini iwe ni darsa kwetu vile vile ya kupanda daraja kiimani, lakini vile vile kumkaribia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho narudia tena kuwapa pole ndugu na jamaa na marafiki wote, lakini vile vile na kushukuru kuwepo kwa ushirikiano huu wa Waislamu katika nafasi kama hii, kuwa pamoja, kushirikiana pamoja katika msiba kama huu. Hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anavyotaka, kama alivyosema wa'tasimu bihablillahi jamian, kwamba shikamaneni nyote katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kushirikiana katika mambo kama haya ni katika kutekeleza hiyo aya ya Mwenyezi Mungu. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.